يقول أبو عبد الله البخاري رحمه الله تعالى: باب التبرز في البيوت. Huu ni mlango wa kukidhi haja katika majumba au katika nyumba. Huu ni mlango wa kukidhi haja katika nyumba, kwa maana ya kwamba atakuonyesha kwamba vikijengwa vyoo katika ndani ya nyumba ni jambo linalofaa, bali ni katika mambo ambayo yamehimizwa. Hii inaonyesha kwamba masala ya watu wanawake kutoka nje kwenda katika vyoo vya nje ni jambo ambalo halikudumu, halikuendelea, lilikuwa katika muda fulani alafu likakoma. Na zimekuja baadhi ya hadithi kuhimiza watu wanapojenga nyumba basi na waweke na vyoo ndani, kwa maana kwamba wanawake wasio wanatoka kwa ajili ya kwenda vyooni, na madhara yake yako mengi tu. Kuna baadhi ya watu wakijenga nyumba zao basi ataweka choo kimoja tu, au watenganishe milango, shimo moja au choo kimoja, huku ingia wanaume huku ingia wanawake. Na watu wasiokuwa na maadili, anaweza akatoka mwanamke na nguo yake wazi wazi, huyo akaingiza chooni, ingia wanaume na watu wamekaa, watoto wamuona. Nyumba nyingi wenyewe nyumba za Kiswahili, lakini nyumba zisizokuwa na maadili wanafanya namna hiyo, na si sawa. Na watu wakidhania kwamba jambo hilo kwa sababu ya hali na nini, la, si kwa sababu ya hali, ni ule uelewa tu, kwa sababu hakuna uzito wowote katika hilo, hakuna uzito wowote katika hilo utakufanya hivyo, kwa sababu ni stara kwako wewe. Kuna mambo mengi, wachilia mbali ya mambo ya kimaadili, pia kiusalama. Watu wangapi wanapishana na wezi katika majumba yao, ukitoka mtu mzako ingia, au vinginevyo kutoka kwenda chooni, basi ukitoka nje ufunge na kufuli na kwenda chooni kwanza. Kinyume cha hivyo, ukienda huko mwenzako kuingia. Kwa hiyo hata kama ingekuwa si mambo hayo ya kimaadili na nini, lakini wewe uone mwenyewe kuna mambo unayakwepa, lakini matatizo mengi yanaweza kukukuta, au mvua kubwa mpaka utokee na mwamvuli chooni, mpaka nina mwamvuli. Na ndio maana wengine waingia ndani wanakuwa na makopo, sio hawezi kutoka, wengine ni waoga hiyo. Tena kopo lake ndani, sasa siweke choo ndani. Nasallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo sasa ukipangilia tu kwamba hiki ni chumba cha kulala, hiki cha kulala, hii ni store, basi weka hiki ni choo, alafu tengeneze mazingira yake, usafi popote pale panahitajika. Na vyoo viko ndani, havina harufu, havina harufu mbaya. Kwa hiyo haya mambo hayakuendelea, usije ukaona kwamba hali hiyo iliendelea mpaka baada ya hapo, la, ilikatika. Na hadithi hizi ni ushahidi. Ndio maana Imam al-Bukhari akatuwekea mlango huu, babu at-tabarruzi fil buyut. Huu ni mlango wa kukidhi haja ndani ya nyumba. Kuna watu wengine wanasema mambo ya kisasa, utakaje bwana ndani ya choo humo humo kila kitu. Sasa hizi ni lugha, sisi tutafsiri vipi, lakini ni lugha ambazo hazijanyoka sawa sawa.